Ambia watu wajue mbona uliacha kufanya kazi na mimi juu kazi yenye uko nayo saizi inakulipa vizuri kuliko yenye nilikuwa nakulipa.
Though ni kazi ya kuandikwa, but unajua sijazoea pesa ya nini. Nimezoea pesa ya kuja kila time kila time, unaona? So that's why unapata saa zingine.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe, road to 100K subscribers. So kama ni mgeni hapa, make sure ume subscribe. Hope ume subscribe venye Mtumba mani amesema hapo nyuma. Na niko na bouncer wangu mwenye mnamjua sana kama Amimo. Na niko na huyu sasa, huyu ni nani?
Huyu ni boss wetu hapa.
Boss wenu hapa kwa gym.
Mwambie ako na mdomo.
Hebu tuambie bro, we nani na hapa ni wapi kwanza tujue, tupige pia wewe tukupige advert kidogo. Watu wakuje kwa gym.
Hapa ni upande wa Soweto. Mimi ni gym instructor hapa Soweto. Ningependa kama mkuje nini mni join, ndio wafunza kile kitu ninajua. Kwa majina naitwa Wilberforce, lakini kwa Instagram naitwa Paze Mzito. Na hayo tu.
Hayo tu.
Na ya.
Na naona ndio unaanza kuunga.
Ndio naweza kuunga, ndio sasa hivi
Ni experience gani uko nao kwa gym saizi unaweza tuonyesha kwa kamera?
niko na experience saizi kama ya 2 months, 2 years.
Tuonyeshe kitu kwa kamera na tunaweza sema kweli. Hebu fanya ukiniangalia.
Naweza train madam kama kuna nini, akona tumbo ama poti, akwe ishe.
Aishe.
Kama jamaa anataka kuwa nini ku lose weight hiyo na train mtu. Kama jamaa anataka kuwa body fitness kama Amiwa hapa, mimi kando yangu nizamuonyesha hiyo chote.
Wewe ndio umemtrain?
Mimi nimetrain yeye.
Umetrainiwa.
Na lazima atangaze, hata kama si lazima utangaze.
Najua sisi kama instructor si baka lazima tukue na mwili kubwa. Najua si na round off vitu mingi sana. Kwa usione niko na mwili ndogo hivi, lakini power iko.
Mwalimu anajitetea. Mwalimu anajitetea.
Power iko. Power iko. Hata ukileta 100 sasa tunafinya tu pole pole bila wasiwasi. Power iko.
Power of Jesus.
Sasa buna nimekuja hapa ndani naona mnabeba machuma, mnabeba beba sana. Kuna chuma hapa ndani naweza kushinda kubeba?
Hakuna.
Unaweza beba hii?
Yote tunabeba. Hadi ifike sisi tunabeba tu.
Tunabeba.
Haina hili.
Tukimalizia lazima nione ukibeba, sawa?
Tunabeba. Usina tatizo hapo.
Sawa.
Mimi kama instructor tunabeba tu. Hata kudance tuta dance kidogo tu kama tunajua. So mimi na dance aerobics na zumba, hiyo tunajua. Yeah.
Na wewe sasa uko na experience ya siku ngapi? Lakini acha niseme miaka mingapi? Juu umepiga kazi na mimi sana, umekuwa bouncer wangu tukiingia kwa street tukifanya loyalty.
Na unaulizia experience aina gani?
Yeah, kwanza mara ya kwanza kuingia gym ilikuwa mwaka gani kwanza? Tuanzie na hapo.
Kidhani ni 2016.
2016. Juu tangu tujuane kuna wakati fulani ulikuwa na mwili kubwa, ulikuwa umepiga zoezi sana. Na mbona ilikuja ikapungua ama mama amekumaliza?
Ni shida tu mazee. Unajua ukilala njaa, kuna time nimejaribu kucompete na Yesu, nilikuwa najaribu ku fast. Nilienda hapo 8 hours nikakonda bro.
Yes.
Nilijaribu tu 8 hours.
Lakini naona ndio tena umerudi kwa gym.
Ndio nimerudi kwa gym.
Na nimeona mkifanya hivi hebu mimi ndio wa mwisho sasa. Hebu Mkifanya hivi.
Fanya nini bro? Sio kila mtu anaweza fanya.
Hebu fanya. Tuanze na huyu ndiye amerada haraka. Unaona? Cameraman unaona? Sasa hata nikuja mmoja wa yenu na nikae katikati sawa? 3, 2, 1. Angalia kamera. Ni hiyo inaitwaje? Inaitwaje?
Ile pull up your chest kama nini, kama kuna nyama kwa kifua lazima nini. Sio kila mtu anaweza fanya.
Hata kama kuna nyama ni si rahisi, ni kitu ngumu.
Mimi naweza.
Hawezi fanya wewe. Maybe ujaribu lakini hauwezi fanya. Si rahisi.
Nikuonyeshe?
Fanya tuone.
Ndio hii.
Hata kama kuna nyama hauwezi fanya kitu kama hiyo. Ni determine, lakini lazima put your mind ndio ufanye. Haya tu.
So unajua tumekuja kupiga interview bado tujue mbona watu wajue uliacha kufanya kazi na mimi, wanadhani tulikosana. Na hawajui kuwa kuna Lamonike alikufanyia interview nyingine hapo. Kusema kuwa kukuuliza mbona uliacha kufanya kazi na mimi.
Lamonike tulipatana, nilimweleza kila kitu venye ilifanyika. Na we sihitaji kukueleza juu unajua. Ama
Hebu ambia watu wajue mbona uliacha kufanya kazi na mimi juu kazi yenye uko nayo saizi inakulipa vizuri kuliko yenye nilikuwa nakulipa.
though ni kazi ya kuandikwa, but unajua sijazoea pesa ya nini. Nimezoea pesa ya kuja kila time kila time, unaona? So that's why unapata saa zingine nafanya, though niko na kazi ya part time bado, but still bado natafuta kazi. Siwezi sema ati nini. Unajua kila mtu hutembea ukiangalia mbele. So najaribu tu kuangalia kama naweza prosper. Hata kama kuna mtu mwenye ana watch hapa sahii ako na kazi ingine, still bado naweza taka tu, bora inalipa vizuri, unaona? Yeah. Ni hayo tu ama sinaelewa kazi yangu bro.
Kazi kama gani?
Though for now mi ni manager wa mwanamuziki anaitwa Tabu Jakoyogi. Ni juzi tumekuwa Ramogi TV, Ramogi Night. Tulihostiwa hapo Ramogi Night, lakini still bado tunatafuta progress. Kama kuna mtu mwenye anaweza taka performiwe mahali, unaweza ni contact kwa namba yangu. Still kama kuna mtu mwenye anataka bouncer, still bado niko hapo. Yeah, kazi kama hiyo. Mi ni manager wa mwanamuziki, na bado nafanya kazi ya ubouncer.
Kwa siku.
It depends with the money.
Na bado wewe ni bouncer wa nani? Na Johncena Silver unashinda kutaja.
Lazima nitangaze.
Lazima utangaze. Alafu nasikianga uko single na hujapenda namba ya simu kwanza. Uko single ama ushapata mtu baadaye? Juu wakati ulikuwa nao ulikuwa single.
Kwani yeah, usingo yangu lazima pia utangazie. Enye ni sawa, ni sawa. Wacha tu juu ushasema niko single na sasa hivi venye naona nimekula kula, naona niko ready kumingo pia. Kwa hivyo natafuta mrembo pia.
Unajua kuna wakati tulikuwa tukifanya kazi pamoja, kuna wanawake sana kuwa wananiomba namba yako ya simu kwa comment section. Sijui kama wamewahi kukutext hivi, sijui mimi sikuwa napea namba yako. Labda sasa hizi waambie uko single.
Namba this time watapata.
Wape namba
Namba yangu ni gani?
0705.
Oh, 0705, hata una cram namba yangu kwani wewe ni dem? 05 470 128. Na hii namba I run throughout the interview. Nataka wenye wao kuipata waipate this time, at least hii year nioe.
Wewe
Nioe ama nioleke. Kama kuna mwenye anaweza nioa.
unataka mama yako aje yani?
Ah?
Unataka mwanamke akoje?
Mi nataka askari, napendanga askari.
Nataka mwanamke askari.
Askari, nataka mwanamke askari awe amebeba askari, unaona? Na sura pia isikuwe ati mimi ni mrembo kumliko. Though sina ndevu lakini sifai kuwa mrembo kuliko huo demu. Unacheki? Yeah, so stuff ka hiyo tu.
Hebu toa kofia wakuone.
Lazima nitoe makeup. Hebu iite makeup.
Sasa ndio wakuone vizuri.
Wakina nani wanione?
Wa watu.
Sinaona tu cameraman hapo.
Na kuna wakati fulani tulikuwa loyalty test fulani, eh? Kuna ulikuwa unabeba watu sana, unabeba juu juu, ukaanza kusema kwa interview ya Lamonike kuwa mimi ndio nilikuwa na construct wabebe juu.
Sio naye unajua,
Eti ni boss alikuwa anakwambia.
si lazima ni boss wangu alikuwa ananiambia nifanye hivyo. So kama ulikuwa boss wangu basi ulikuwa unaniambia, si lazima niseme.
Hapo amedanganya, mimi sikuwa namwambia bebe watu juu.
Mimi sijasema ni wewe, ni wewe umejishuku.
Hapana.
Mimi nimesema ni boss wangu alikuwa ananiambia nifanye hivyo.
Hata manager wangu, hata ukiuliza manager wangu anaweza kuambia.
Acha na manager.
Mimi nilikuwa na deal na wewe. Na juu si wewe ndio ulikuwa unanilipa ama hata kama ilikuwa tu bob hivyo.
Sasa bro, kwanza waambie gym iko wapi, namba ya simu kwanza, wakuje kwenye wanataka kuja kwa gym. Ama na wewe uko single pia?
Hata mimi niko single lakini bado najipanga kwanza. Gym yangu iko Soweto, iko Soweto Kayole.
Kayole, Soweto Kayole.
Inaitwa Good Luck Gym.
Iko karibu na uwanja wa nini? Jacaranda.
Karibu na Jacaranda ama karibu na police station ya Soweto. Unataka kunipata 07 07 43 43 15 1908. Ama in case unataka mtu akufanyia kazi, hiyo ni namba yangu pia. Nitatoka hapa niende kazi nyingine.
Kazi kama gani?
Nitapata hiyo kazi ya kwa gym sector mahali nyingine, nikipata mahali kazi unaniita tu na naenda tu, ama kuteni hiyo private, kuteni peke kando kando na nini na gym, unaniita massage bado nakufanyia hiyo tu massage ya mwili kama uko na nini.
Unaenda. Massage. Unafanyia wanaume?
Waambie pia wewe ni rap.
Wanaume naona wote nafanya kila mtu, sibagui wala si nini.
Ni huwezi nifanyia.
Kila mtu anafanyia, hata nakufanyia tu.
Haiwezi. Afadhali demu anifanyie.
Nafanya kila mtu. Namba yangu 07 43 15 1908. Any job unataka about gym iko. Unataka mambo na siri ya gym yote, unanipigia kwa hiyo namba. Unataka kufungua gym yako maybe, unanipigia simu na kupatia process uliko.
Advice pia.
Advice ya gym nakupatia anything you want. Yaani vile gym vile iko na vile inakaa. Mimi nakwambia tu.
So uko na experience ya muda gani?
Niko na experience hii inaelekea miaka 3 ya gym. Hata ukiwa na mimi unaweza fungua gym yako automatically kwa sababu nakupea process vile iko na iko vile iko. Utakuwa baraka vile una pesa ngapi unafaa uweke kwa gym mahali fulani hivyo na hivyo na population vile iko. Mimi niko ready.
So kwa watu wenye wako Kayole wakuje kwa hii, wape namba ya simu, rudia namba ya simu.
0743 15 19 08. Hiyo ndio namba yangu.
So wamesikia. Na bro, sasa wewe umesema unataka kazi, unataka mama kwa kuoa.
Mama kweli?
Umesema mwanamke.
Mwanamke na mama unajua ni tofauti. Kuna wamama though pia sitaki dem amesota sana.
Akuwe na pesa kidogo pia.
Kama umejua umesota sana usi-DM.
So nadhani tumemaliza, na kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Mi ni hiyo tu. Muende pia msubscribe kwa channel yangu ya YouTube.
No, by the way, anafanya pranks, Amimo Pranks ama Amimo TV bado utaiona, si ndio?
Amimo Pranks ni Amimo yenye inaisha na OH. Si Mimo, Amimo. A M I ni gani?
Hivyo hivyo.
Hiyo spelling. Si unispelie.
Amimo ni Amimoh.
Good girl. So ni hivyo. Ama unashangaa kwa nini nimekuita girl?
Ay, usijali juu nimesonga.
Juu umesonga nywele na una ndevu.
Kwani mimi ni mwanamke? So tumemaliza show nadhani, sawa?
Ni kama
Rudia namba yako ya simu tumalize.
namba ya simu hata itarun hapo tangu interview ianze hadi iishe. Namba ni 0705 470 128.
Rudia namba. So make sure ume subscribe.
Piga siku jirani atasikia vitu nasema.
Make sure ume subscribe kwa Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida 100K subscribers tutafika very soon.
Lakini mimi nimetaka kufika hapa nimesha. Wanawake si wanawake.
Oya, kimya kimya bana. Uko sawa? Angalia kamera. Nani anashinda?
Mimi fanya hapa kingine kama kwa idadi. Bila kama ng'ana toka kuongea.